Wale wote wanasapoti tawi la Wekundu wa Terminal. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wale wote mliofika katika sherehe yetu ya maadhimisho ya miaka 10 ya tawi la Wekundu wa Terminal pamoja na kusherehekea ubingwa, tunadaba ubingwa wa timu yetu ya Simba Sports Club pamoja na ushindi wa tawi letu kupata tuzo ya Mo Award mwaka huu 2018. Tunawathamini sana, mmeacha shughuli zenu za muhimu, lakini mmeamua kujumuika nasi katika hafla hii ya kusherehekea miaka 10 ya tawi la Wekundu wa Terminal. Ndugu mgeni rasmi, tawi la Wekundu wa Terminal limeanzishwa mwaka 2008. Tulianza kama kikundi tu cha ushangiliaji na baadaye kupata certificate na kuwa tawi kamili. Ndugu mgeni rasmi, tawi limefanikiwa kuchaguliwa msimu huu kuwa tawi bora ndani ya matawi yote ya Simba Sports Club. Sisi tumekuwa bora zaidi yote kutokana na juhudi mbalimbali tulizofanya kama wanachama na wapenzi wa tawi la Wekundu wa Terminal. Kwa upande wa tawi letu ni moja ya mafanikio makubwa sana tuliyopata. Nafikiri kila mtu anafahamu njia gani tulizopita mpaka kufikia mafanikio haya tuliokuwa nayo leo. Ndugu mgeni rasmi, tawi limekuwa na changamoto nyingi, hususan matawi yote huwa tuna changamoto nyingi ambazo tunapitia hata sisi kama wana Terminal. Changamoto ambazo zinatokana na uendeshaji wa klabu yetu ya Simba Sports Club. Moja ya changamoto hizo ni kutokuwa na uchumi unaosaidia kuendesha tawi letu au matawi mbalimbali yaliyopo ndani ya Simba. Tumekuwa na changamoto za safari mbalimbali tunazozipata mikoani na sehemu mbalimbali. Hii yote changamoto ambayo tunapata Wekundu wa Terminal na matawi yote upande wa Simba, kwa sababu sisi tunawakilisha matawi yote, kwa sababu sisi ni mabingwa wa matawi yote. Nadhani changamoto hizo tunazopitia matawi yote yanapitia changamoto kama tunazopitia sisi hapa. Pia changamoto kubwa tulizonazo sisi kama uongozi wa tawi la Wekundu wa Terminal, tumekuwa na matatizo makubwa sana upande wa kupata kadi za wanachama. Nadhani hili hata uongozi wa juu mnalifahamu fika. Tumesota sana kupata kadi, sababu tayari wanachama wapo, lakini kupata kadi imekuwa mtihani mkubwa sana, na hii imetokea mpaka baadhi ya wanachama wetu wamekosa imani na viongozi, na tumepata wakati mgumu sana kuendesha tawi letu mpaka sasa hivi tunaonekana kama sisi hata magumashi au kitu fulani. Nadhani nafahamu hiyo. Vile vile changamoto nyingi sana ambazo zimeweza kufifisha au kusababisha wanachama kutoshiriki au kutoa michango mbalimbali. Hilo nadhani ndugu mgeni rasmi, tunaomba kwa leo tusaidie au kutoa majibu rasmi kupitia hafla hii. Lakini tawi la Wekundu wa Terminal limekuwa na malengo mbalimbali kama ilivyo kawaida ya tawi letu. Sisi huwa hatuna siasa za mpira. Sisi huwa tuko kwa ajili ya Simba, sio Simba iko kwa ajili yetu sisi. Kama mnaona mfano leo kuna Simba Queen wapo under 20. Terminal huwa tuangalie kichocho cha ndani ya klabu ya Simba, sisi tunatupa nguvu bila kuangalia siasa yoyote au upande gani uliokuwepo. Yote hii ili kuboresha au kuona nini tunafanya kwa ajili ya msimu unaokuja, tawi la Wekundu wa Terminal liliamua kuja na mikakati mbalimbali. Moja ya mikakati hiyo, tuliunda kamati ya watu wapambanaji, watu wa kujitolea, watu wasiokata tamaa kwa kila hali. Lakini tuliamua sasa ili kamati hii ipate nguvu zaidi na kuhakikisha wale jamaa zetu wasipenye popote walipokuwa, Kupitia tawi la Wekundu wa Terminal tuliita kamati ya roho mbaya, na wana roho mbaya kweli kwa wale wanaoweza kuifanya hamasa yoyote kwa ajili ya kuidhulumu Simba ambayo ni klabu yetu pendwa. Mengi yapo ambayo tumedhamiria mwaka huu. Nadhani moja ya mikakati tunayo ni kushiriki moja au mechi za nje ya nchi au za kimataifa, kwa sababu sasa timu ya kimataifa imerudi rasmi. Kwa hiyo tawi la Wekundu wa Terminal, dhamira yetu tutoke nje na kutangaza nje ya mipaka ya Tanzania.
Nimeridhika, nimeridhika. Ndugu wana Simba, mabibi na mabwana, mjumbe kamati ya utendaji, mjumbe wa bodi ya Simba Sports Club, viongozi wa tawi la Ubungo, mjumbe kutokea mkoa wa Arusha Bwana Humphrey, viongozi wa asisi wa tawi la Ubungo na ndugu wanachama wa Terminal na Simba Sports Club kwa ujumla. Kwanza kabisa nachukua nafasi hii kuwapongeza Ubungo Terminal kwa jitihada zenu za dhati mnazozionyesha katika kuhakikisha mnajumuika nasi kwa kila mchezo tunaocheza Tanzania nzima. Hakika mnastahili pongezi kubwa. Maneno haya siyasemi mimi tu, ushahidi umejionyesha pale mlipopata tuzo ya kikundi bora kabisa cha uhamasishaji cha Simba Sports Club. Lakini nasisitiza, bado safari ni ndefu. Tunawahitaji sana, tunawahitaji sana. Lakini pia niwapongeze kwa kuandaa sherehe kubwa kama hii. Ni tawi pekee, sitaki kuwa mnafiki, ni tawi pekee ambalo limeweza kuandaa kitu kikubwa kama hichi. Hii nayo ni dalili kubwa kwamba mnaweza. Tafadhali wapige makofi. Na yapongeza matawi yote yaliyofanya shughuli na kusherehekea ubingwa, na niendelee kusema tutaendelea kusherehekea ubingwa mpaka hapo tutakapoanza ligi kuu rasmi. Wanaterminal pamoja na kufanya mambo mazuri yote, wamesema wanazo changamoto. Changamoto wanazozipata ambazo wamezitaja, kiukweli sisi viongozi tunazitambua, na baadhi unaweza ukajua. Justin uko hapa, Justin uko hapa, Justin uko hapa. Justin anajua, amekuwa akifanya mawasiliano sana na mimi wanapokuwa mikoani, kile tunachoweza kuwapa kama ni tickets wanajaribu kuzitumia vizuri na kuingia uwanjani. Ni kundi pekee ambalo sijasikia ukiwapa tiketi za kuingia uwanjani wanagombana au kulaumiana. Hongereni sana. Lakini niseme bado changamoto tunashindwa kuzikabili kwa sababu zifuatazo. Kwa mfano, kundi linataka kwenda Mwanza, linataka kwenda Songea, linataka kwenda Singida. Wanajaribu kutufesi sisi kama viongozi kuweza kuwasaidia. Lakini niwaambieni wana Simba, bajeti ya Simba ya sasa ni bilioni 2,700,000, lakini mpaka naweza mkaona tunayo deficit, yani mapungufu ya bilioni 1.7. Hebu angalieni ni kiasi gani viongozi wetu tunapambana na hili jambo kuhakikisha haya mapungufu ya 1.7 yanapatikana, kwa sababu bado tunaandaa mchakato wa mabadiliko, hivyo taratibu hazijakamilika. Kwa hiyo ule utajiri wetu fumbati, yani ule unaonekana wazi ambao utakuwa hauna vipingamizi, utakuwa umekamilika baada ya kuandaa mchakato na kuukamilisha. Lakini unaweza ukashangaa, Kuna watu wakati sisi tunapelekea kwenda kupambana na matatizo, wao wanakwenda kwenye vyombo vya redio na kuanza kupiga propaganda ziko mbele na nyuma na kutaka kukatisha tamaa viongozi pamoja na mwekezaji katika kuhakikisha tunapeleka na kufanikisha mabadiliko. Simba! Changamoto zingine zilizosemwa na Terminal ni namna kuwapata viongozi. Mheshimiwa kiongozi, nadhani kabisa kwa makusudi nikwambie wewe binafsi Bwana Kanali, unajua heka heka tulizo nazo. Tuna heka heka kubwa mno kuhakikisha Simba inakuwa Simba ya kisasa. Hebu tuangalie, mkiingia kwenye mitandao ya kijamii mnaona shughuli mbalimbali zinazoendelea za Simba katika kuelekea Simba Day, lakini mnaweza mkashangaa mipango na mikakati kupeleka timu nje ya nchi kufanya pre-season, ukuruti wachezaji wa aina tulionao, kukuruti aina ya makocha na technical bench tulionayo, kuhakikisha shughuli za maandalizi ya kutengeneza uwanja zinakuwepo, kuhakikisha tunatengeneza mfumo mzuri wa kadi zetu, kuhakikisha kwamba tunakwenda kwenye mfumo wa hisa, kuhakikisha tunaandaa maandalizi ya Simba Day, kuhakikisha tunaleta timu iliyo bora katika kuleta ushindani katika Simba Day, kuhakikisha jezi zenye ubora zinapatikana, kuhakikisha kwamba kila mwana Simba anaelewa kwamba Simba inafanya nini. Haya majukumu hayafanywi na kiongozi mmoja, haya majukumu yanafanywa na viongozi wa Simba. Ndio maana unaweza kumtafuta kiongozi wa Simba ukamkosa kwenye simu au asikupokelee kwenye vikao. Naomba tuichukulie kama changamoto na mtuzoee, mtuvumilie. Tutakapopunguza matatizo na kusimamisha Simba katika mfumo mzuri wa kampuni, basi tutakuwa tukipatikana kwa urahisi na kutakuwa na watu ambao nyinyi ni rahisi kukutana nao kama ma chief executive officers, chief operation officers. Kwa hiyo hapo mtakuwa hamna shida ya kumpata kiongozi wa Simba kwa sababu majukumu yatakuwa yamekwenda kwa watu sahihi. Kama uongozi utaniruhusu, nitaitumia kama mfano wa kuambia namna gani mnaweza kutumia njia kama hii kutengeneza uchumi wa tawi lenu. Sherehe hii imegharimu si chini ya milioni 11. Hongera sana Terminal. Lakini milioni 11 hizi zinaweza pia kutengenezwa kwa ajili ya kuanzisha mradi wa maendeleo. Endapo viongozi wale 41, 44 mlioteuliwa, kama mtakaa chini, naomba nitambue hii kamati ya watu 44, mwenyekiti, inao wataalamu wa mambo ya hisa, wataalamu wa mambo ya masoko na wataalamu wa mambo ya uchumi. Ukinithibitishia hayo, basi hii kamati inayo kazi ya kufanya, na nakuambia mwenyekiti, kesho ni siku ya Simba Day, hawana nafasi. Lakini baada ya Simba Day, hebu jaribu kukutanisha watu wao, fanya tathmini, wapo wataalamu hao? Kama wapo, basi tengenezeni makundi ya watu 30 30 kwa idadi mlionayo ya wanachama na washabiki. Anzeni kila Alhamisi kuuziana hisa, muuziane hisa 10,000 10,000. Nendeni mkachukua mifano kwa mama vikoba, tengenezeni vitabu vidogo vidogo vya kuuziana hisa. Alafu kila Alhamisi hiyo kwa makundi ya watu 30 30, mtakuwa kila mwanachama mmoja mko wangapi? Wanachama na mashabiki wa Terminal mko wangapi?
Mpe maiki, mpe maiki.
Wanafika 250. Hawa ni wanachama, lakini naamini kuna wapenzi wasiopungua 200. 500 jumla. 500 ukigawanya kwa 50 50 utapata makundi 10. Makundi 10 yakikutana kila Alhamisi watakuwa wanatengeneza 500,000 kila wiki. 500,000 kila wiki kwa mwezi, kuna wiki ngapi? 4. Itakuwa inatengenezwa milioni 2. Lakini zile elfu elfu ambazo ni 30,000 kila wiki zitatengeneza 120,000 kwa mwezi. Hizi hela 120,000 zitakuwa ni hela za tawi kwa shughuli za tawi. Kwa mwaka mmoja itakuwa milioni 6. Lakini zile milioni 2 mara 12 itakuwa milioni 24 kwa mwaka. Baada ya mwaka mmoja kila kundi litakuwa na